Kwa upande wangu kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili tukio tunalolihudhuria leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio musabbibul asbab. Na hivi ni vitu ambavyo katika jambo hili tulikuwa tunavitamani muda mrefu sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, shukurani za pili zije kwa African TV kuja na mubadala huu ambao uliokuwa mkubwa. Tunataraji kabisa kwa jinsi walivyojipanga na namna wanavyoliendesha ili jambo, ili jambo litatutoa katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine katika swala zima la kutilia umuhimu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaombea Mwenyezi Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu awafikishe katika hili jambo ili twende mbali zaidi katika swala zima la kuhamasisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mi kwa upande wangu, ndugu waandishi wa habari na Waislamu ambao watakaokuwa wamepata jambo hili, tuna umuhimu mkubwa sana wa kutilia umuhimu swala la Qur'an, kwa sababu Qur'ani ndio kila kitu. Kama tunadondoka hatupati mafanikio, basi ni kwa namna gani tuko mbali na Qur'ani. Tukiipa umuhimu Qur'ani ule unaostahiki, hatuwezi kuanguka. Tutakwenda juu na watu watatushangaa sisi tunakwenda juu vipi. Historia inaeleza hivyo. Historia inaeleza hivyo. Mbali ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alishasema, inna hadha alqur'ana yarfa'u bihi aqwaman, hakika hii Qur'ani inawanyanyua watu juu, wayadha'u bihi akharin, lakini hii Qur'ani hii inawashusha watu vile vile chini. Mkiishika Qur'ani katika hali yake inayotakikana, mkaihamasisha, mkaenda nayo vizuri, mkaifuata vile kama inavyotaka, mtakwenda juu. Mkiwa kinyume chake, mtarudi chini. Na historia inatueleza hivyo. Uislamu toka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitilia umuhimu sana swala la Qur'ani. Toka uhai wa mtume alitilia umuhimu sana swala la Qur'ani. Sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim waliyepokea Qur'ani kutoka kwa mtume, na wao walisimama imara katika kuihamasisha na kuiendeleza Qur'ani. Haukupita muda mrefu Uislamu ulikuwa umetawala ulimwengu. Karne moja tu, ndani ya miaka 100 toka mtume anapewa utume, miaka 100 tu Uislamu ulikuwa umeenea kutoka magharibi al-Arabi, kutoka magharibi mpaka miji ya China, Uislamu ulikuwa umeenea. Tena bila kusema vita wala dini, ni ile Qur'ani tu ikuingia katika sehemu, basi Qur'ani ilikuwa imeenea. Na sio Qur'ani tupu, bali Qur'ani na fani zake, Qur'ani na maendeleo yake, Qur'ani na elimu yake, Qur'ani na mipango yake. Historia huwa tunasoma, Waislamu tulikaa katika mji wa Spain karne 8, mia, miaka mia, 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 mara 8. Na sio kukaa kizembezembe. Waislamu wakati wako pale walikuwa wao ndio mabingwa wa taaluma. Taaluma zote walikuwa wanategemewa wao. Na lugha ya Kiarabu kwa wakati huo ndio ilikuwa said na imeenea katika ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa ushuhuda wa wao wenyewe, wako baadhi ya mustashirikina wale wanaosoma Uislamu kwa njia ya kuukosoa, wamezungumza kabisa katika vitabu viko wazi kabisa. Kwa wakati wao wanasema mtu aliyekuwa hajui lugha ya Kiarabu alikuwa hawezi kuhesabiwa kuwa ni msomi, kwa sababu elimu yote ilikuwa iko katika miji ya Kiarabu. Kwa msingi huu sisi tukiliona jambo kama hili tunaliombea Mungu, na tunawaomba kila Muislamu anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake aguswe na jambo hili, aguswe na atumie njia zake kuona namna gani hili jambo linafanikiwa katika kiwango chake. Kuwasomesha watoto ndio silaha yetu. Watoto kuwasomesha Qur'ani ndio silaha yetu. Sisi tukiiacha Qur'ani tu ndio itatukuta kile wayadhau bihi akharin.
Imamu Bukhari rahimahullah katika kitabu chake kilichokuwa kitabu sahihi kuliko vitabu vyote baada ya Al-Qur'an, ameweka mlango maalum akisema babun ta'limi sibyani al-Qur'an al-Karim. Ameweka mlango maalum na hadithi zinazoonyesha umuhimu wa kumfundisha mtoto Qur'ani. Asibyani ni watoto wadogo. Kama ingekuwa haina umuhimu, imamu wasingesema jambo lile. Na ndio maana utakuta swahaba waliliendea mbio, tabiina waliliendea mbio jambo hili. Inapokewa kwa Muhammad ibn Ishaq. Muhammad ibn Ishaq huyu ndio Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima maarufu kwa jina hilo, ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa. Anasema mimi nilimuomba baba yangu niende kwa Kutaiba, na yeye mwanachuoni mkubwa katika karne ya tatu, niende kwa baba yangu, niende nikasome Qur'ani, niende nikachukua ilmu za namna tofauti. Baba yake akamwambia hapana, mimi sikuruhusu. Kwanza simama na Qur'ani, jifundishe Qur'ani, ihifadhi Qur'ani. Ukisha kuijua Qur'ani, mimi nitakuruhusu kwenda kwa Imamu Kutaiba. Ibn Khuzaima akalifanyia kazi swala hili, akaisoma Qur'ani, akaihifadhi kabisa. Alivyomaliza anamfuata baba yake, baba, sasa mimi niko tayari, naweza kwenda kwa Kutaiba. Baba yake akamwambia sawa, nimekubaliana na wewe, lakini sasa kwanza hebu kuwa imamu, uiswalishe kwanza hii Qur'ani yako kwa hitima nzima, uiswalishe ikiwa ghaibu, alafu mimi nitakuruhusu uende kwa Kutaiba Ibn Said. Alifanya hivyo. Alipofanya hivyo, baba yake akamwambia nenda kwa Kutaiba. Hawa ndio waliotutangulia sisi salafu saleh katika swala zima la Qur'an, na ndio matokeo yake ukawakuta Waislamu wa mwanzo, kwa sababu Qur'ani kwanza, mujarradi kuisoma Qur'ani inatengeneza akili, na wamekubaliana wanawachuoni wote, wewe ukihifadhi Qur'ani vizuri na ukaisoma Qur'ani vizuri, akili yako inakuwa safi kabisa. Katika hizo kuruni al-mufaddala, hizo kuruni zetu sisi, wakati sisi tunatawala Uislamu, fani zote zilikuwa Mashariki ya Kati, fani zote, na wenzetu wanalikubali hilo. Ukitaka wanataaluma wa falsafa, hii falsafa kama wanavyoita falsafa, utakwenda kuwakuta Ibn Rushd Al-Hafidi, wenyewe tunamuita Ibn Rushd Al-Hafidi, sahibu kitabu Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid katika fiqh al-muqarana, ni bingwa katika fiqh al-muqarana, lakini katika vitabu vyao hawamwiti Ibn Rushd, wanamuita Eva Rush. Wamemtohoa kidogo jina Eva Rush, na wamechukua misamiati yake mingi wametia katika falsafa zao. Lakini ukimwangalia Ibn Rushd amehifadhi Qur'ani akiwa na umri mdogo sana. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu saleh. Kuna Ibn Nafis. Ibn Nafis, wama adraka man huwa Ibn Nafis, ni miongoni mwa wanawachuoni wakubwa. Yeye ndiyo muktashifu, ndio aliyegundua hii dauratu damawiyatu sughra, ndio aliogundua. Ulimwengu ulikuwa hujui hilo, namna gani damu inazunguka katika mwili wa mwanadamu. Sio tafsiri tu, yeye aligundua namna gani damu inazunguka katika mwili wa mwanadamu. Yeye ndo alogundua kwamba damu inazunguka, inaingia katika upande wa kulia, ikikuta kule inatoka, inakutana na oksijeni pale, ikitoka pale inazunguka, inakuja katika upande wa kushoto, wakati ikiwa na oksijeni, ikitoka pale inazunguka katika mwili, mwili unafanya kazi. Muangalie Ibn Nafisi alikuwa nani? Alihifadhi Qur'ani akiwa na umri wa miaka 8. Ibn Nafisi alihifadhi Qur'ani akiwa na umri wa miaka 8, na alikuwa amebobea katika fiqh Shafi'i, amebobea. Lakini leo hii historia inamtaja Ibn Nafisi kwamba yeye ndio muktashifu dauratu dabawiya sughra. Lakini nini kilichotangulia? Ilitangulia Qur'ani tukufu ndani yake. Tukianza kuwataja hawa wanazuoni waliobobea na kuhifadhi Qur'ani wakiwa wadogo, Yani peke yake ni darsa kubwa na haiwezi ikatosha kikao kama hiki. Nini nataka kusema? Waandishi wa habari, Waislamu kwa ujumla wenu, umefika wakati wa kurudi katika Qur'ani. Na njia pekee ya kuirudisha Qur'ani ni kuwahamasisha hawa watoto wadogo waishike Qur'ani katika kiwango kilichokuwa kizuri. Na si kwamba Africa TV inatosha, Africa TV haitoshi. Wala sisi tuseme jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani tunatosha, sisi hatutoshi. Wala tusiseme Al-Hikma na Sheikh Nuruddin anatosha, hawatoshi. Qur'ani ni bahari, Qur'ani ni kubwa. Nimpongeze kijana wangu Muhammad Samata, yeye anaandaa mashindano ya wanawake watu wazima, nadhani waandishi mnajua. Lakini mwaka huu ametia kitu kimoja mle ndani kwamba wanasoma Qur'ani na tafsiri. Na hichi ni kitu cha msingi. Tunataraji inshallah watokee watu wengine waje kusema na sisi tunaanzisha sasa. Africa TV imeanzisha watoto wadogo, sasa sisi tunawataka wale wakubwa wakubwa, kwa sababu watoto wadogo hawawezi tafsiri, na uwezi ukamhifadhisha mtoto na ukampa tafsiri wakati uko mdogo, lakini akikua anaweza kuwa sawa sawa. Watokee wengine waseme na sisi tunaanzisha sasa hivi mashindano ya Qur'ani yakiwa yanaambatana na tafsiri, ili hii tasnia iende mbali, ili hii Qur'ani iweze kuwa sawa. Kwa sababu siku zote tunasema hii harakati yetu ya kuanzisha kuhifadhisha Qur'ani, kusoma Qur'ani, lengo lake ni kuwajalia hawa watoto, kuwaweka sawa hawa watoto waweze kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kuishi maisha ya Kiqur'ani. Hili ndio lengo kubwa. Na hii juhudi hii nataka watu wote, waandishi wa habari kwa upande wenu, maimamu kwa upande wao, walimu wa madrasa kwa upande wao, na wazazi, mna jukumu kubwa wa kuhakikisha hili jambo linachukua sura ambayo ilikuwa iko kubwa zaidi. Kwa kweli maneno hayaishi, maneno katika uwanja huu hayaishi, lakini ni faraja ambayo iliyokuwa ndani ya moyo wetu kuona namna gani sasa tunakuwa wengi katika kulihamasisha hili jambo. Watokee wengine waje na jambo jingine ili tuweze kufika mbali na mbali zaidi. Wazazi, mna fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini mfanyie riaya jambo hili, mwahimize watoto wenu waweze kushiriki katika majambo haya. Faida ni kwenu nyinyi wazazi. Kuna Tajul Waqar, Tajul Waqar, crown ya heshima atakayopewa mzazi ambaye mtoto wake amehifadhi Qur'ani. Siku ambayo watu wanahangaika kutafuta kiu, maji hamna na hivi, Mwenyezi Mungu aje kumvalisha taji mzazi ambaye aliyemfundisha mtoto wake Qur'ani. Mzazi ashangae, ni nini tena hili, mimi nimelipata wapi? Aambiwe litaalimi waladaka alqur'ani, kwa kumfundisha mtoto wako Qur'ani. Kwa hiyo tuwafundishe watoto wetu ili tuweze kupata taji ambayo ilikuwa iko nzuri. Sio hivyo tu, Uislamu sisi ni umma bora, lakini ubora wetu utakuwa kwa kuishika Qur'ani katika kiwango kilichokuwa kizuri. Tumweke Mwenyezi Mungu mbele kwanza. Ikhlasu nia ni jambo la kwanza. Baada ya hapo tunakuwa na malengo yaliyokuwa mazuri kwa kufuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na salafu wetu saleh. Inshallah, baada ya haya machache inanitosha kabisa kuwa nimefahamika katika nilichokikusudia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.
Kusoma kitabu, sauti ya dhahabu, sauti ya dhahabu, sauti ya dhahabu, yani ya dhahabu.